Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ba'd. Tuendelee na darsa yetu ya fiqh kitabu cha Risalatul Jamia. Tumefika katika mlango wa zaka. Mwenye kitabu asema wa amma zakatu, ama zaka, wa hiya, nayo zaka, rabiu arkani lislami, ni ya nne katika nguzo za Uislamu. Fatajibu ala almuslimi, basi apasa juu ya Muislamu ama yalazimu kwa Muislamu maarifatu anwa'i amwali alwajibati fiha, kujua mali ambayo ni lazima ndani yake zaka. Ni lazima kwa kila Muislamu kujua mali gani unatakiwa utolee zaka. Wahia, nayo mali yenyewe, annamu, ni wanyama wanaolelewa nyumbani kama ng'ombe, mbuzi na kondoo na ngamia. Wanaqdani, na fedha na dhahabu. Watijaratu, na mali ya biashara. Warikazu, na dafina, yani mali ambayo kwamba imezikwa zamani, ukafukua shimo ukadirika mali, inaitwa rikaz ama inaitwa dafina. Hayo pia yanatolewa zaka. Walmadinu, na madini, ukienda kufukua dhahabu migodi, ukifukua lulu, kwa nini inatolewa zaka. Walmuasharatu, na zinafanywa fungu la kumi. Wahia, nayo alhububu, ni tembe, mbegu mbegu, mahindi, mchele, kunde, maharage. Wathimaru, na matunda. Matunda yanayotolewa zaka ni tende na zabibu peke yake. Fala zakata, basi hakuna zaka, fi ma siwa nami, kwa wanyama wasiokuwa ni annaam, wanyama hoa ambao ni ng'ombe, mbuzi na kondoo na ngamia. Asaimati, ambao kwamba si wenye kutungwa. Hawa annaam kama hawatungwi ni wenye kujiishia peke yao, pia hawatolewi zaka. Washtaratu, na shartisho katika wanyama, alhaulu laha, kupitiwa na mwaka. Wakadhalika, na vile vile ishtaratu, na shartisha linuqudi wa tijarati, katika mali, katika fedha na dhahabu, na vile vile katika biashara lazima ipitiwe na mwaka. Washtaratu fi hadhihi alanwa'i, na shartisho katika sampuli hizi annisabu, kiwango, aidan vile vile wanyama wana kiwango maalum, si kwamba ukiwa na mbuzi ndio utatoa zaka ama ukiwa na ng'ombe. Kuna kiwango ukifikisha ndicho utalazimika kutolea zaka. Wa wajibu naqdaini, na inayopasa katika fedha na dhahabu inayolazimu kutoa, wa tijarat, na biashara, rubu ushrin, ni robo ya fungu la kumi. Ni kile kitu ama yale mali ugawanye mara 10, kisha utoe robo moja katika lile fungu la kumi. Mfano kama uko na 1000, fungu la kumi katika 1000 ni 100. Ile 100 tena ugawanye mara 4. Kwa hiyo katika 1000 zaka yako unafaa utoe ni shilingi 25. Wawajibu lhububi, na yenye kupasa ama inayolazimu kiasi cha kutoa katika tembe tembe, ikiwemo mfano wa ngano, mahindi, maharage, mchele. Wathimari, na matunda, ambayo akasema matunda yanayotolewa zaka ni inab, zabibu na tende tu. Alati ambapo kwamba sukiyat bimunatin, ikiwa hizi matunda na hizi hububu zimenyeshelezwa kwa gharama, umepanda kwa kutumia gharama, maji uliotumia si maji ya mvua, ni maji umefukua ya kisima, ama maji ambayo kwamba umetumia gharama katika kunyesheza yale miti, nisful ushri, nusu ya fungu la kumi. Kwa hiyo kama uko na kapu 5, yani mfano uko na kapu 10 ama uko na kilo 100, ushri ni kilo 10 katika ile 100, kisha utatoa nusu ile 10. Kwa hiyo katika kilo 100 kama umeshanyesheleza na gharama utatoa tu kilo 5, utabakiwa na 95. Wa bighairi munatin, kama hakutumia gharama ni mvua, al-ushru utatoa fungu la 10. Uko na kilo 100 utatoa kilo 10, ubakiwe na 90. Ukiangalia ni kidogo, lakini wingi inatushinda sababu ya pesa zetu ama mavuno ambayo tumevuna ni mingi. Kwa hiyo unatakina mfano umevuna zaidi ya magunia 5,000, utakana utoe gunia 500 nzima. Unaona nitoe gunia 500 mimi, haiwezekani. Una mamilioni ya pesa, zaka yako imekuja ni milioni 1 utoe, unaona ni ugumu, ni pesa nyingi, lakini kile ambacho kwamba kimebakia ni chingi zaidi kuliko kile ambacho kwamba utakitoa. Asema wa zakatul fitri, na zaka za fitri, zaka ambazo kwamba zatolewa Siku ya Idul Fitri, wajibatun ala kulli muslim, ni lazima kwa kila Muislamu. Idha fadalat an qutihi, wakati chakula ama kile kitu utakachokutoa sharti kiwe kimezidi an qutihi, na chakula chake, wa quti man yaqutuhu, na chakula cha yule ambaye kwamba yuwamlisha, yaumal Eid wa lailati, siku ya Idi na usiku wake. Zakatul fitri unatoa baada ya kuwa ile haja zako za siku ya Idi na usiku wake uko nazo, kile kinachozidi inatakiwa ukitolee, utoe kwa ajili ya zakatul fitri. Ukitolei zakatul fitri, zakatul fitri unajitolea wewe nafsi yako na wale ambao kwamba wanalazimishwa kuwalisha. Watu wanaolazimishwa ambao ni lazima kuwalisha ni watu sampuli tatu: mkeo na babako na mamako na watoto wako na mtumwa kama uko nao. Basi ima mkeo au babako na mamako, ikiwa wewe ndio unawalisha, ama watoto wako. Mkeo ni wakati wowote lazima wewe umlishe, madamu ni mkeo, madamu katika toa yako. Mzazi unalazimishwa kumlisha ikiwa hali yake ya kiuchumi si mzuri, anahitajia kwako, lazima wewe utamlisha. Hapo ndio utakuwa una lazima kumtolea zaka. Mtoto vile vile naye anakuwa ni lazima umlishe wakati akiwa yeye yuko tahta albulughi, ama ameshabalighi lakini hana afya ya kufanyia kazi na hana uwezo wa kufanyia kazi. Na ule mtoto ambaye kwamba tahta albulughi ni mtoto mdogo, lakini ako na mali, mfano ameachiwa mali na babu yake, vile ni jina lake ama bibi yake, si lazima wewe umlishe, utatumia yale mali yake kumlishia. Kwa hiyo huyo ambaye kwamba wewe si lazima kumlisha, utatumia mali yake kumtolea zaka. Lakini kama lazima kumlisha, ni wewe lazima ndio umtolee zaka, ikiwa itazidi chakula chako na cha wale ambao kwamba wanalazimika kuwalisha. Mtoto wa ammi yako unamlea ni wewe, mtoto wa yatima unamlea ni wewe, haihesabiwi katika wale ambao kwamba wanalazimishwa kuwalisha. Arbaatu amdadin, nazo zibaba zinne, bimuddi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa zibaba za Mtume rehma na amani zimshikie. Utatoa kibaba zibaba zinne katika zibaba ambao amekitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio siku hizo nazoona akatuwekea kwamba ni kwanza kilo 2, kilo 2.5, wengine wakisema mpaka kilo 3 ndio zakatul fitri inavyotolewa, ima kilo 2 ama kilo 2.5 au kilo 3. Kitoa kilo 2.5 inakuwa ni bora zaidi, sababu hauko katika nyingi zaidi wala katika chini zaidi. Watajibu niyatu fil jamii, na yapasa nia katika mambo yote ama katika zaka zote ambazo kwamba utatoa, lazima utoe kwa nia kwamba mimi natoa ni zakatul mali, natoa ni zakatul fitri, natoa ni zaka kadhaa. Baadhi ya wanazuoni wasema pia unapompa mtu umwambie bana, mimi nakupa ni zakatul fitri yangu, mimi nakupa ni zaka ya mali yangu, na ule mtu akubali kuitukua.